Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa ukumbini Maji ya Chai Sabato. Kumbuka kwamba kesho ni mkesha mkubwa ambao ni mkesha wa kukumbukwa na Mungu. Tunakwenda kufanya mahojiano na watu wa Mungu kutokea hapa ukumbini, ni kwa kiwango gani wamejiandaa siku ya kesho kuhudhuria katika mkesha mkubwa, mkesha wa kukumbukwa na Mungu sawa sawa na kitabu cha Kutoka 12:42. Tutazungumza na kila mmoja hapa mtazamaji ambaye atapata nafasi ya kuzungumza na Huduma ya Ukombozi majira kama haya hapa. Yesu asifiwe mama, hongera na ibada.
Amina baba.
Unaitwa nani kutoka wapi mama? Karibu hapa, njoo tuzungumze na Ukombozi TV. Unaitwa nani kutoka wapi?
Dona
Kutoka wapi?
kutoka Usa River.
Kutoka Usa River. Kesho umejiandaje kuhudhuria mkesha wa kesho juu Ijumaa?
Nimejiandaa kuja mapema mno.
Utakuja majira ya saa ngapi siku ya kesho?
Saa 10.
Saa 10. Utakuja na familia yako ama utakuja na nani?
TUTAKUJA na familia yangu na mdogo wangu pamoja.
Na mdogo wako mtakuja pamoja kwa ajili ya kuja kupokea yale yote yaliyosahaulika kwa muda mrefu.
Ndiyo.
Hebu alike watu watatu kupitia Huduma ya Ukombozi TV muda huu hapa, waje kesho katika mkesha mkubwa.
Namlalika mama yangu na mdogo wangu na kaka yangu.
Na kaka yako.
Ndiyo.
Asante sana, ubarikiwe. Namna hiyo mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunaendelea kuzungumza na watu wa Mungu ambao wamefika hapo ukumbini leo kuelekea siku ya kesho katika mkesha. Yesu asifiwe dada, hongera na huduma. Kaka karibu hapa, unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Consolata kutoka Singisi.
Consolata kutoka Singisi. Vipi kesho umejiandaa katika mkesha mkubwa?
Ndiyo.
Ni utafika kesho majira ya saa ngapi hapa?
Saa 12 kamili jioni.
Majira saa 12. Utakuja na nani, peke yako au na familia yako?
Takuja peke yangu maana familia iko mbali kidogo.
Iko mbali. Waalike watu watatu ambao unatamani kesho wahudhurie mkesha mkubwa wa kukumbukwa na Mungu hapo Ukombozi.
Namwalika mtoto wangu wa kwanza Kelvin Peter na baba yake mzazi Peter Abeli.
Na baba yake mzazi Peter Abeli, wako wapi?
Anatokea hapo Singisi.
Asante, ubarikiwe.
Amina.
Namna hiyo mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunazungumza na kila mmoja ambaye amefika hapa kuelekea siku ya kesho katika mkesha mkubwa. Yesu asifiwe mama, hongera na ibada mama. Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Alifrida kutoka hapa Maji ya Chai hapo stendi.
Umejiandaje kwa ajili ya mkesha wa kesho, mkesha wa kukumbukwa na Mungu?
Yaani nimejiandaa vizuri sana kuja katika mkesha wa kukumbukwa na Mungu. Nitawahi hapa mapema sana ili kupokea uwepo wa Mungu.
Utakuja na nani, peke yako au na familia yako?
Kuja na familia yangu na baba na watoto na majirani.
Hebu alike watu watatu wanaokutazama kupitia Ukombozi ambao unatamani kesho wafike hapa.
Naalika mwali wangu Mama Francis, namwalika na bwana yake Obedi, namwalika na mume wangu Daudi.
Na mume wako Daudi. Asante sana, kesho ufike nao mapema.
Amen.
Amina, ubarikiwe. Namna hiyo mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, ni matangazo moja kwa moja kutokea hapo ukumbini. Kumbuka tu kwamba kesho ni Ijumaa ya tarehe 26. Dada, Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera na ibada dada. Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Margaret kutoka Maji ya Chai.
Margaret kutoka Maji ya Chai. Kesho ni mkesha mkubwa sana wa kukumbukwa na Bwana kama alivyotangaza nabii. Umejiandaje kuhudhuria kesho Mage?
Nimejiandaa tu kuja kumjua Mungu.
Kuja kumjua Mungu.
Ndio.
Waalike watu watatu wanaokutazama kupitia Ukombozi TV ambao unatamani na wao kesho waweze kuhudhuria wafunguliwe.
Namwalika dadangu anaitwa Bahati yuko hapa hapa Maji ya Chai. Namwalika na mwanae anaitwa Pendo yuko hapa Maji ya Chai. Namwalika na mamangu pia mzazi anaitwa Ifomia yuko hapa hapa Maji ya Chai.
Asante, ubarikiwe.
Amina, ubarikiwe na wewe.
Amina. Namna hiyo mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunaendelea na matangazo moja kwa moja kutokea hapa ukumbini na mahojiano ya hapa na pale kuzungumza na watu wa Mungu. Kubwa zaidi ni kuelekea siku ya kesho ambako tunafahamu kwamba ni tarehe 26 ametangaza nabii wa Mungu, ni karibu wiki mbili zimepita sasa, kwamba tunakuja katika usiku wa kukumbukwa na Mungu sawa sawa na kitabu cha Kutoka 12:42. Kesho ni usiku wa kukumbukwa na Mungu na utakumbukwa.